Watu sita waliokuwa wamefukiwa na kifusi cha udongo katika machimbo ya Nyangarata wilayani Kahama mkoani Shinyanga mwezi mmoja uliopita wameokolewa. Watano kati yao wameokolewa wakiwa hai na mmoja wao akiwa amefariki. Mwandishi wetu Shabani Alei amefanya mahojiano kwa njia ya simu na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha ili kuweza kupata ukweli wa tukio hilo.
Shinyanga, Justus Kamugisha, vipi tukio la Nyangarata?
Ni kwamba kama mnavyokumbuka katika taarifa zilizopita, ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu, katika machimbo ya wachimbaji wadogo wadogo ya Nyangarata kulitokea tukio la watu kufukiwa na kifusi, na taarifa zilikuwa zinadai kwamba ni watu 11 walikuwa wamefukiwa, lakini pia jitihada za kuwafukua zilifanyika na kushindikana, kwa maana kwamba yale machimbo yalikuwa ni marefu, alafu ilikuwa ni hatari. Lakini taarifa zilizopatikana jana ni kwamba kuna wale wachimbaji wadogo wanaozamia kule chini wanaitwa almaarufu manyani, walipoingia humo ndani na kutoka, wakati wanasema kwamba wamesikia sauti za wenzao kule chini, wale ambao walifukiwa karibu tarehe 5 mwezi wa 10, na wakawa wanawaomba msaada. Basi walipokuja huku juu wakatoa taarifa hizo kwa viongozi mbalimbali wa machimbo hayo. Basi jitihada zikaanza za kuweza kuanza kufukua maeneo hayo ili kuweza kuwapata. Serikali iliweza kutoa misaada, kwa mfano ambulance iliweza kutoka halmashauri, lakini na kule mgodi wa nani wa Bulyanhulu. Basi juhudi zikaendelea. Ilipofika majira kama ya saa 10:30 kuelekea dakika 45, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amedhoofu sana, lakini akawa baadaye kidogo kama kutoka mtu wa pili na watatu wameendelea kutoa first aid, lakini huyo aliyetoa wa kwanza akaweza kuongea kwamba ni kweli walikuwa ni watu sita, lakini mmoja amefariki siku 15 zilizopita. Basi kwa hiyo jitihada bado zinaendelea za kuweza kuwaokoa wengine wawili ambao inasemekana bado wako kule ndani. Kwa hiyo taarifa kamili itakuja kutolewa baadaye. Siwezi kusema ni nini zinatakiwa kwa sasa hivi, kwa maana kwamba wanaohusika na uokoaji ni wale uongozi wa wachimbaji wadogo wadogo, lakini na misaada walioipata kutoka Bulyanhulu na kadhalika. Lakini kwa hali halisi jinsi ilivyo inaonekana hao watu wawili ambao inasemekana wako ndani, kwa maana kwamba wako karibu, wanaweza kutolewa, kwa maana kwamba yule aliweza kuongea na wale ambao wako kule ndani wamesema kwamba waliweza kuwatoa watu ambao walikuwa ni dhaifu zaidi, ndio wameanza kuwatoa. Kwa hiyo hao wengine wakawa wamebaki kwamba na wale waliobaki watatolewa muda sio mrefu sana. Bali kama nilivyosema, kuna watoa huduma madaktari wanaotoa huduma za kwanza kutoka halmashauri, lakini pia kuna na huduma ya kwanza kutoka katika mgodi wa Bulyanhulu. Kwa maana hiyo basi, baada ya kupata huduma ya kwanza, basi watapelekwa kwenye hospitali au vituo vya afya ambavyo viko karibu.
Asante sana kamanda.